Na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amesisitiza jukumu muhimu linalotekelezwa na serikali za kaunti katika kuendeleza mahusiano ya kiuchumi. Akihutubia mkutano wa mashauriano jijini Nairobi, Mudavadi aligusia jinsi serikali za kaunti kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa zinaweza kusaidia kubuni sera za kuimarisha uwekezaji, kukuza utalii pamoja na kubadilishana utamaduni.
Mudavadi alitaja serikali za kaunti kuwa washirika wakuu wa serikali ya taifa katika kubuni sera ya kigeni ambayo inakuza sio tu uwekezaji na utalii bali pia kubadilishana tamaduni. Akihutubia mkutano wa baraza la magavana, Mudavadi alisisitiza kuwa harakati zinazoendelea zitafanikisha kubuniwa kwa sera ya kigeni inayoakisi matarajio ya kila Mkenya.
Kenya's foreign policy was foreign to Kenyans. It was alien. Hence my persistency in actually saying that we need to have a review and have broader consultation.
Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni inashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo magavana, wanadiplomasia na wawakilishi kutoka sekta kama vile afya na uchumi wa baharini katika juhudi za kuhakikisha marekebisho ya kina ya sera ya kigeni. Mudavadi alisema kuwa kielelezo cha mwisho cha sera hiyo iliyofanyiwa marekebisho kitamilikiwa na Wakenya wote, huku maoni yakitoka kwa bunge na raia.
Counties sometimes carry a bigger burden than you imagine on behalf of the nation.
2014 policy pays very scant respect to the idea of counties.
Hatua hiyo inadhamiria kusahihisha sera ya kigeni humu nchini ya mwaka 2014 ili kujumuisha masuala ibuka kama vile diplomasia ya kidijitali, mabadiliko ya tabia nchi na uchunguzi wa angani. Baraza la magavana lilisema hii ni fursa ya kuimarisha nafasi ya Kenya katika biashara kimataifa na kuvutia uwekezaji na biashara.
We cannot assume, for example, that a governor knows what the policy of the government is out there. So I think there is even an importance that county governors or county governments are inculcated into the real policy of the government beyond our borders.
Maafisa wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wanatarajiwa kukutana na wadau wengine katika wiki zijazo, huku sera hiyo ikitarajiwa kuwasilishwa bungeni mapema mwezi Desemba. Ben Chumba, Darubini.